Ya kuangazia historia na tawala za Kiafrika kabla ya ukoloni, tunaanza mfululizo wa kuiangazia hatua kwa hatua kuhusiana na kuanza kwa ukoloni barani Afrika. Itakumbukwa hapo kale bara la Afrika lilishuhudia matukio mengi ya harakati za mwanadamu, pengine kuliko mabara mengine ya ulimwengu. Historia ya mrengo wa Marxisti au Uafrika inaeleza kuwa mwanadamu wa kale aliishi Afrika, kukiwa na ushahidi wa fuvu linalodaiwa kuwa ni la mwanadamu wa kale kabisa katika bonde la Olduvai jijini Arusha nchini Tanzania. Aidha, kulingana na mwanahistoria na mwandishi wa vitabu Walter Rodney, kabla ya karne ya 15 Afrika na Ulaya kulikuwa na maendeleo sawa, lakini hatua kwa hatua tofauti zikaanza kujitokeza baada ya ukoloni. Usawa huu ulilinganishwa katika sekta za usafiri na usafirishaji, kilimo, sayansi na teknolojia, mfumo wa uzalishaji mali, viwanda, uchimbaji wa madini pamoja na mifumo ya utawala na tamaduni. Wanahistoria wa mrengo wa Kiafrika wanataja ushahidi wa kuwepo kwa teknolojia ya uhunzi, uchimbaji wa madini, usafiri na usafirishaji wa kutumia ngamia kuwa moja ya mambo ambayo yanatanabahisha maendeleo barani Afrika kabla ya ukoloni, ambako licha ya kuwa Ulaya ilikuwa juu kuizidi Afrika, lakini mambo yalikuwa ni yale yale. Mfano mwingine ni masuala ya utawala, ambako harakati za madola makubwa ya Warumi na Waarabu maeneo ya kaskazini mwa Afrika ziliweza kuonekana kabla ya karne ya 4 baada ya Kristo hadi karne ya 7 na kuitangaza dini ya Uislamu na kuieneza katika maeneo mbalimbali ya Afrika pamoja na kuanzisha biashara, ustaarabu na kuimarisha mamlaka zao katika Sudani ya wakati huo tangu karne ya 8 baada ya Kristo. Himaya za Ghana, Mali, Songhai na nyingine nyingi zilikuwa na nguvu hata kushinda uvamizi wa kikoloni, zikiwa na utajiri mkubwa wa madini pamoja na biashara. Lakini sasa, ili kufahamu vema kuanza kwa ukoloni, ni muhimu pia kufahamu chibuko lake. Itakumbukwa mwishoni mwa karne ya 14 bara la Ulaya lilianza kuhama kutoka katika mfumo wa maisha wa ukabaila na kuhamia ubepari. Katika mfumo wa ukabaila au kwa lugha ya Kiingereza feudalism, shughuli kuu ilikuwa kilimo, huku nyenzo kuu ya kuzalisha mali ikiwa ni ardhi. Kuanza kwa ubepari kulimaanisha kuanza kwa mfumo mpya wa maisha, ambako shughuli kuu ya uzalishaji mali ilibadilika kutoka kilimo na kuwa biashara, huku mtaji ambao ulikuwa katika mfumo wa vito vya thamani ikiwamo fedha, alimasi na dhahabu vikiwa nyenzo kuu ya kuzalisha mali. Hatua ya kwanza ya ubepari ilifahamika kama biashara ya masafa marefu ya kuvuka bahari ama mercantilism, ambako wafanyabiashara wa mwanzo walisafiri katika maeneo mbalimbali duniani wakisaka vito vya thamani ama bullions na kufanya biashara. Wakati huu ndio wakati ambako Waafrika wakaanza kupokea wageni kutoka barani Ulaya, makundi yao yakiwa ni wapelelezi, wafanyabiashara pamoja na wamishonari waliokuwa na lengo la kueneza dini ya Kikristo. Wazungu wakaligundua bara la Afrika katika karne ya 15 wakati Wareno walipokuja kwenye fukwe za bara la Afrika kutafuta njia nyepesi na ya amani ya kufika India kufanya biashara ya dhahabu, pembe za ndovu na biashara ya watumwa. Na hapa historia ikaanza kuandikwa. Mwaka 1488 Bartolomeo Diaz alizunguka rasi ya Tumaini Jema huko Afrika Kusini, huku mwaka 1898 Vasco da Gama alifika ufukwe wa Afrika Mashariki na kuelekea India. Katika makala zinazofuatia tutaangazia zaidi harakati hizi. Usikose kuungana nasi kila Jumanne katika makala hii ya Afrika Yetu, ambako tutaendelea kukufahamisha maisha ya Waafrika wakati wa ukoloni.